Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hayati Dr. John Pombe Magufuli wanamwelezea kwa kila namna ambavyo ameweza kugusa maisha ya mmoja mmoja. Wapo wafanyabiashara wadogo, lakini wapo wafanyabiashara wakubwa na hata Watanzania wengine ambao kwa ujumla wanamtaja kama kiongozi aliyekuwa na uthubutu na kusimamia katika yale aliyoyaamini. Simanzi imetanda katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam licha ya baadhi ya watu kuendelea na shughuli za kila siku, lakini wengi wakiwa kimya na kuomboleza, huku wakifuatilia kwa karibu taarifa za msiba wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika maeneo ya kuuzia magazeti, wengine wakisoma vichwa vya habari hii kubwa iliyotawala karibu magazeti yote hapa nchini.
Baada ya Magufuli kuingia madarakani, Magufuli kachukua uamuzi wa kututetea, tukae, tufanye biashara, tufanye kazi, asitubuguzi mtu aina yoyote. Leo hii mimi nimepata simanzi kubwa sana. Nimelia tangu jana usiku nilivyopata taarifa Magufuli kusema amekufa.
Kumwenzi tu kwa yale yote aliyokuwa anayafanya, hasa viongozi watakaoshika nafasi yake waendeleze. Alianzisha vitu vingi sana, vingi havijaisha na vingi bado vinaendelea. Sasa inatakiwa ni kuvimalizia na kuendeleza msimamo aliokuwa nao yeye ili tuweze kwenda mbele.
Tunamwomba Mama Samia naye aendelee kutupambania wanawake wenzie, asitutupe, apigane kama ilivyokuwa anapigana baba yetu Magufuli. Tutaendelea kumkumbuka daima milele na milele. Kwanza baba katutoa kwenye umaskini. Kuna wanawake walikuwa hawajui kujihangaisha, sasa hivi tunajua kujihangaisha. Tunapata fursa nyingi. Sasa hivi unaweza ukaenda kwa mtu nikopeshe 50,000, uhakika anakupa, maana anajua unafanya biashara.
Msiba umenishtusha sana, na sio mimi, ni Watanzania wengi sana, wafanyabiashara wadogo wadogo kama mimi. Tumeumia sana kutokana na yeye ametusaidia. Umeona? Katika hivi vitambulisho hapa sisi tulikuwa tunapigwa hapa, mimi mpaka nikahamia kwenye biashara hii. Tulikuwa tunapelekwa mputa mputa, lakini yeye katutetea. Yaani ninavyokuambia kaka, usiku sijalala.
Hali ni hivyo hivyo visiwani Zanzibar, ambapo wakazi huko wanaomboleza msiba huu mkubwa kwa taifa la Tanzania ambalo kwa mara ya kwanza linampoteza rais akiwa madarakani.
Tangu nilipopata kusikia rais wangu amefariki, basi simu yangu ilidondoka. Hivi sasa hivi ninapotoka narudi kwa fundi bado sijaunga, kwa sababu rais alikuwa hatizami wakubwa, anatizama watu wa chini. Ushafahamu? Alikuwa anatizama watu wa chini sana, kwa sababu tayari alijenga utu na watu wa chini. Kwa hivyo hilo ndio jambo lilokuwa linatumiza sana, lakini kufa ni wajibu binadamu, lakini kitu kama hichi hapa bado tumeumia sana.
Tunachoomba atakayemrithi kwa mujibu wa katiba basi asiyumbe, aelekee mwelekeo ule ule ambao Magufuli aliuacha.
Rais wetu ni rais wa wanyonge aliyetupigania, na siku ile wakati wa kampeni alivyokuja kwa Zanzibar huku, kiukweli kwa tunanyanyasika. Watu walikuwa wanatunyanyasa, wanatuchukulia bidhaa zetu, wanatutoza ushuru mkubwa sana, lakini yeye baada ya kuja ku Zanzibar kawaamrisha sisi wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo watuachie fursa. Kiukweli nimeumia sana.
Aliweza kuwatizama wanyonge kwa kima kirefu sana. Pili, aliangalia ubaguzi. Herufi ya ubaguzi kwa ilimchukia sana. Alafu yake akaangalia wale matapeli matapeli. Nikizungumzia matapeli, kama serikalini kulikuwa kuna utapeli mzito.
Wapo waliofanya naye kazi hayati Dr. John Pombe Magufuli katika nyakati mbalimbali. Miongoni mwao ni Spika wa Bunge la Tanzania ambaye amemtaja kama kiongozi aliye na msimamo madhubuti.
Mwaijage kwa imani hiyo kubwa.
Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sana sisi Watanzania ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza ngwe ile ambayo amekwisha kuiweka ili kuhakikisha kwamba kazi zote alizokuwa akizisimamia ikiwemo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na malengo mbalimbali ambayo aliainisha kupitia hotuba ambazo alizitoa hapa bungeni yeye mwenyewe, tunaendelea kuzisimamia kwa faida kubwa zaidi ya Watanzania.
Viongozi wa mataifa, taasisi na jumuiya mbalimbali kote ulimwenguni wanaendelea kutoa salamu za pole kwa Tanzania kufuatia kifo cha hayati John Magufuli. Idd Uwesu, Sauti ya Amerika.
Pole kwa taifa la Tanzania na kwa wale wote walioguswa na msiba huu. Na hivi sasa basi naungana tena na mwenzangu Idd Uwesu kutoka hapo Dar es Salaam kwa ajili ya kutuarifu zaidi. Idd Uwesu, naomba kwanza nianze kwa kukuuliza, kuna taarifa zinaeleza kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atazungumza na taifa. Hebu tueleze kuhusiana na hili.
Ni kweli Mary, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa atazungumza na Watanzania muda mfupi ujao kutoa taarifa ya msiba huu mkubwa. Kama utakumbuka, tangu taarifa ya jana ya kutangaza msiba ambayo ilitolewa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, mpaka hii leo haikutolewa tena taarifa nyingine mpaka muda huu, na hivyo inatazamiwa taarifa hiyo ya waziri mkuu pengine itakwenda kueleza ratiba itakayofuata, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanyika, ikiwemo mazishi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia utaratibu wa kuhamisha madaraka kwa makamu wa rais ambaye ndiye atakayekuwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Na je, kuna taarifa zozote kwamba ataapishwa lini basi?
Kama nilivyosema awali ni kwamba toka taarifa ya jana ya makamu wa rais hakujawa na taarifa nyingine hasa ambayo inaelezea taratibu zitakazoendelea mara baada ya kutokea msiba huu, na hivyo inashindwa hasa kueleza kwamba ni lini utaratibu wa kumwapisha makamu wa rais kuwa rais wa Tanzania, na pengine tunatarajia taarifa hiyo ya waziri mkuu itatoa mwelekeo wa masuala yote hayo ikiwemo mazishi ya rais aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Najua kama ulivyoelezea Idd Uwesu kwamba kuna mengi yanasubiriwa kutoka katika taarifa hiyo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini mengi yanazungumzwa na mengi yanaulizwa kuhusu kwamba nani sasa anaongoza taifa la Tanzania. Hilo nalo unaweza kutuarifu?
Mary, Tanzania kwa mujibu wa katiba yake ina utaratibu ambao unaofuatwa endapo rais kama hivi amefariki na mtu ambaye anakuwa anaongoza taifa ni makamu wa rais kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa si kama hakuna ama haijulikani nani anayeongoza Tanzania. Inajulikana kwamba makamu wa rais ndiye ambaye ameshika hatamu ya uongozi hivi sasa, lakini kwa kuwa sababu iliyompelekea yeye kushika uongozi sasa ni kifo cha aliyekuwa rais, ni hivyo kutafanyika utaratibu kabisa wa kumpa nafasi hiyo yeye kuwa rais wa Tanzania, utaratibu ambao ndo huo unasubiriwa, ikiwemo pengine unaweza ukafanyika kabla ya mazishi ili kuweza kwenda kwenye mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania kukiwa na rais kamili ambaye ndiye kwa sasa makamu wa rais. Kwa hivyo upo utaratibu wa uongozi na ndio ambao sasa unatumika. Kwa hivyo anayejulikana anaongoza Tanzania kwa sasa ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan.
Katika taarifa ambazo zimepita hapo awali tumeshuhudia wananchi wakieleza ni jinsi gani wameguswa na Rais Magufuli kifo chake. Wewe kama mwandishi wa habari, kuna pengine kitu gani ambacho unaelezea kwamba mabadiliko gani katika taifa ambayo yanaweza yakakumbukwa kwa haraka haraka tu aliyoacha Mheshimiwa Magufuli?
Mabadiliko ni mengi Mary, kama unavyojua yapo mengi mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya na mengi ambayo hasa umewasikia baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wakiwaeleza, lakini mengine ikiwemo usimamizi wa rasilimali za umma, lakini kurejesha masuala ya nidhamu ama kusimamia masuala ya nidhamu kwa watumishi wa umma, yamekuwa ni masuala makubwa ambayo kila mmoja ama sehemu kubwa ya Watanzania yamekuwa yakiwagusa. Lakini kama utakumbuka, ipo miradi mikubwa ambayo inafanyika hivi sasa, mengine ilikuwa imeelezwa kutakiwa kuanza tangu enzi za serikali ya awamu ya kwanza, lakini katika awamu hii ya tano aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amethubutu kuanza kuyafanya, ikiwemo mradi mkubwa wa uzalishaji wa umeme katika eneo la Stiegler's Gorge ambapo megawati zaidi ya 2115 zitazalishwa huko. Kwa hivyo mambo mengi mazuri yapo, japo yapo mengine ambayo yalikuwa yakitoa ama yakipigiwa kelele na jumuiya mbalimbali zikiwemo za kimataifa, ikiwemo mabadiliko ya sheria mbalimbali zikiwemo zile za masuala ya vyombo vya habari ama masuala ya demokrasia, kutokana na kwamba Rais Magufuli alipiga marufuku masuala ya mikutano hii ya vyama vya siasa wakati ambao hakuna uchaguzi. Kwa hivyo yapo mambo mengi ambayo yanaweza kupimwa na kujua kwamba Rais Magufuli alikuwa ni kiongozi wa namna gani, na kiasi kwamba hadi hii leo kila Mtanzania anamkumbuka kwa namna yake.
Nakushukuru sana Idd Uwesu kwa taarifa hiyo, na ama kwa hakika ukae tayari, tutaendelea kuwasiliana na wewe katika matangazo yetu mengine. Niseme pole tu kwa taifa la Tanzania na watu wote ambao wameguswa na msiba huu.